Jina naitwa Paulina Marco, ni mwenyeji wa kijiji cha Kajeje A. Mimi nina maswali yanayohusiana na dawati la unyanyasaji la kijinsia kwa sisi akina mama. Kwa sisi akina mama, kwa sehemu kubwa tuna kilio na tuna majonzi mazito sana. Nishukuru sana kwa sababu leo imekuwa kama neema kubwa kwa sisi akina mama. Sisi akina mama tuna changamoto sehemu hii. Sisi akina mama, unakuta mama unaenda shambani peke yako na watoto, baba anabaki amelala ndani. Wewe uko shambani na watoto unachakalika, ni saa 5, saa 6 umekuja, unamkuta bado baba yupo kitandani amelala. Mama unachakalika hiki, unachakalika hiki, mwisho baba anakula. Swala lingine tena, baba unamkuta yeye, mimi mama anakimbia huku na kule, muda mwingine watoto wanaumwa, muda mwingine au mimi mwenyewe niugue. Unakuta baba ametoa kile cha kwake, anakusubiri kwamba atakapopata zile hela lazima alipe sehemu ambako mimi nilimtibisha. Hilo kwa sisi akina mama linatuvunja moyo. Baba anaenda sehemu ya vinywaji, anaenda kwenye starehe zake kunywa, akirudi ni ile tu amefika, yani anakuja barabarani, yeye anapiga kelele, anaimba nyimbo, lakini akifika pale nyumbani mama na watoto hamjala, siku hiyo hamwezi kula tena. Mnafika ni mama vibao, ni watoto ni vibao, watoto wanakimbia sehemu yao, mama anakimbia sehemu yake.
Kuna swali aliloleta mama hapa kwamba kuna mtu analala kuanzia usiku mpaka saa 6 za mchana au mpaka saa 7. Ni sahihi kabisa, ni sahihi alichokizungumza, ni sahihi. Haya, tunaishi mazingira ni ya kibinadamu, na mazingira ya kibinadamu lazima tuwe na historical. Kumbe watu wa namna hiyo wapo. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema hata kwetu wapo. Nafikiri ndugu zangu mliokuja kwa ajili ya shughuli hii, hata mazingira ya kwenu watu wa namna hii wapo. Hakuna barabara ndefu inayokosa kuwa na kona. Hilo ni kona kwenye barabara yetu hii. Lakini nafikiri hata mazingira, hata jamii ambayo imemzunguka mtu wa namna hiyo haifurahii jambo la namna hii.
Hii hoja aliyoitoa mama na lalamiko alilolitoa mama kuwa wababa mnashindwa kujishughulisha, unalala mwanaume mpaka asubuhi, anaenda kazini mke wako na watoto, we baba umelala. Ni aibu kubwa kubwa sana mwanaume kuhudumiwa na mwanamke. Sifa ya mwanamume ni kutafuta ili familia ile, sio mwanamke atafute, we umelala. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa duniani. Cha pili ni wakumbushe watoto. Watoto, wazazi mpende watoto. Watoto wengi wamefaulu kwenda shule, lakini kwa sababu mtoto amefaulu kwenda shule ndo unamfanya sasa mbeba mkaa apeleke mjini, mhogo apeleke mjini, nyanya apeleke mjini, we umelala. Na ni kweli hii barabara tunakutana na watoto au wamama, wababa ni wachache. Tutawakamata. Kushindwa kuhudumia familia ni kosa kisheria. Kuna kutelekeza familia na kushindwa kutunza familia. Unaishi mle mle tunakushtaki kwa kosa la kushindwa kutunza familia. Ni wajibu wako baba. Tumeelewana? Pelekeni watoto shule.
Kweli mwanaume unalala mpaka saa 5, saa 6. Mama ameenda shambani peke yake, aje akupikie? Hapana. Hivi unajisikiaje? Ubabe. Mwanaume ndio siku hizi wanaume tunaanza kudharaulika sasa. Zamani mwanaume kwa ni heshima. Sasa afu baadaye wanawake wakiwa na kauli unasema kwamba wanatudharau. Wakati wewe ndio umeshawadharau. Yaani wewe vitendo vyako ndio vimekufanya udharaulike. Hivi kweli mwanaume kweli ukafanya ukatimiza wajibu wako, ukatunza familia yako vizuri kabisa, utadharaulika jamani? Mimi ndio nimelishangaa kwa mara ya kwanza. Nimeshangaa. Sijaisikia kwamba mwanaume eti unalelewa vijijini huku. Hapana.
Hii haijakaa sawa. Mimi nilikuwa najua haya mambo yako mijini, kumbe na vijijini siku hizi hapo mtu umelala kabisa yani mpaka saa 6. Kweli? Mimi naomba mambo kama haya yaripotiwe. Kuna nyimbo zile kipindi nchi inapata uhuru mpaka zile zinaimbwa kipindi cha Mwalimu Nyerere, eh? Kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Inakuja maana wewe unatuhujumu nchi. Huu ni uhujumu uchumi. Unalalaje mpaka saa 6 mwanaume? Huu ni uhujumu uchumi. Unazalisha saa ngapi? Mwisho ndio unakuwa jambazi. Unaanza kumuibia mama hela ndani. Maana si hujazalisha.